Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruh tanazzaha an hasr al-uquli takammula, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nakuletea sala ambayo ni muhimu sana pia kuweza kuifanya katika hali za namna hiyo. Unajua sala hizi ndugu zanguni, mara nyingi sana jitahidi kuzisali nyakati za usiku. Jitahidi sana kuzisali nyakati za usiku. Simama kisimamo chako usiku na umwambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yale ambayo yanayozongeka kwako. Asa leo kwa utukufu wake tabaraka wa taala nitakupa salatul khawf mina dhalim. Salatul khawf mina dhalim, sala ya kuhofia kwa dhalimu wako, sala ya kuhofia ya kumhofu dhalimu wako. Yani una hofu ya kwamba huyu bwana atanidhulumu, unahofia kwamba huyu bwana atanidhulumu mali yangu. Yani ukaona ya kwamba kuna mipango fulani fulani inatengenezwa alimradi udhulumike. Kuna mipango fulani inatengenezwa nyumba yako iporwe. Kuna mipango inayotengenezwa alimradi ufukuzwe kazi. Kuna mipango inayotengenezwa shamba lako lichukuliwe. Yani vitu kama hivyo katika hali za namna hiyo na mengineyo mengi. Sasa wewe ukishaanza kutilia hofu katika hali ya namna hiyo na ukawa na hofu kwamba mali yangu itachukuliwa, basi jitahidi sana kuamka nyakati za usiku, kisha tumumlilie Allah tabaraka wa taala kwa sala kama hii. Tunasema sala hii ili uweze kuipata vizuri, kwanza nenda kakoge. Ukishakoga vizuri, chukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua ule udhu wako vizuri, utasali rakaa zako mbili. Baada ya sala zako mbili, kisha utakaa mkao kama ule mkao wa tahiyatu ndogo. Utakaa mkao kama ule mkao wa tahiyatu ndogo, ukiwa umekunja magoti yako, magoti yakiwa yameelekea kibla katika hali ya namna hiyo. Kisha utaleta maneno haya, utayasema mara 100. Haya maneno ninayokupa utayasema mara 100. Maneno yenyewe utasema hivi: ya Hayyu ya Qayyumu ya Hayyu la ilaha illa anta birahmatika astaghithu fasalli ala Muhammad wa ali Muhammad waghthini sa'ata sa'ata. Maneno haya yarejee mara 100. Kisha baada ya maneno haya, ikhwan, ndugu zangu, kuyarejea mara 100, utakuja tena utakuja kuleta maneno haya, utamalizia maneno haya kwa kusema hivi. Yani ndio dua yenyewe sasa kuja kumalizia. Utamalizia usema as'aluka Allahumma, ukiwa umeinua mikono yako sasa. As'aluka Allahumma an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa an taltafa li wa an taghliba li wa an tamkara li wa an takhda'a li wa an takida li wa an takfiyani maunat fulanu bun fulani. Sasa huyu fulanu bun fulani, eneo hili maana yake unasema jina lake huyo mtu ambaye wewe ndiye una hofu naye ya kwamba sasa ana mipango ya kutengeneza mimi kunifanyia madhara, mtaje jina la namna hiyo.
Wallahi, mwanachuoni huyu ameeleza kwamba hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kukujibu. Hakika Mwenyezi Mungu atakupambania kwa namna yoyote ile. Hakika Mwenyezi Mungu ataishika mikono yako, mtakuwa sambamba naye na haki yako haitaweza kudhulumiwa, haki yako haitaweza kuchukuliwa na huyo ambaye wewe tayari umeshakuwa na hofu naye kwamba huyu anatengeneza mazingira mimi kunipoteza mazima katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala na kufikishia hili nikijua ya kwamba na wewe na kama si wewe basi mwenza wako ana madhila kama haya, basi kuwa balozi mwema wa kumfikishia klipu yetu hii ili na yeye aweze kupata njia halisi ya kuweza kumwongoza katika mitihani yake ambayo inayomzonga. Mitihani ni mingi na matatizo ni mengi. Wapo watu ambao wanapata matatizo ya aina mbalimbali na asijue wapi pa kukimbilia, bali pa kukimbilia ni kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mawasiliano yetu yapo hapo chini ya video hii, waweza kuniuliza chochote kitu ambacho pengine unaona ni kwa njia gani tukitekeleze au tukitatue kwa njia iliyokuwa ya kheri na ya salama, kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu ambaye ni mpambanaji wetu katika wale ambao tunaodhani ya kwamba wametushinda kwa nguvu, kwa pawa, kwa kuongea na hata kwa sheria katika hali za namna hiyo. Inshallah, mimi ni kuacha kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.